Waziri Jenista Mhagama ametoa maelekezo kwa waajiri kuhusu utekelezaji wa agizo la kuwarejesha michango waliochangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii watumishi wote walioondolewa katika utumishi wa umma kwa kugushi vyeti. Haya hapa ni maagizo ya Waziri Jenista Mhagama aliyoyatoa leo.
Mnamo tarehe 27 Oktoba mwaka 2022, nikiwa pamoja na Profesa Joyce Ndalichako, nilitoa maelekezo ya serikali ya namna ya kushughulikia watumishi wa umma walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti. Katika maelezo hayo, niliwahimiza sana waajiri kutekeleza masuala yafuatayo. Kwanza, niliwaagiza waajiri kutoa ushirikiano kwa watumishi waliogushi vyeti pindi wanapofika katika ofisi za waajiri katika kukamilisha taratibu za ulipwaji wa michango yao, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha nyaraka muhimu kwa ajili ya kulipwa michango hiyo ambayo walikuwa wameichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha waajiri wanawasaidia walengwa kusaini hati ya ridhaa, yani commitment bond. Aidha, niliwaagiza waajiri wote kuwasiliana na ofisi za mifuko ya hifadhi ya jamii katika ngazi ya wilaya na mikoa ili kupata taarifa sahihi za watumishi hao zinazohusiana na zoezi husika. Lakini eneo la pili, niliwaagiza waajiri wote kuandaa na kuwasilisha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii hati za ridhaa, yani commitment bond, pamoja na nyaraka nyingine kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyotolewa na mifuko husika. Lakini vile vile niliwaagiza waajiri kuandaa madawati ya misaada ili kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa na kurahisisha mchakato wa ulipaji wa michango hiyo, ikiwa ni pamoja na ujazaji wa mkataba wa makubaliano, yani hiyo commitment bond ambayo nimeizungumza. Lakini vile vile niliwaagiza waajiri kuzingatia misingi yote inayohusiana na utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuepuka vitendo vyote vya rushwa wakati wa zoezi zima. Pamoja na kutoa maelezo na maelekezo hayo mara kadhaa, ofisi yangu imekuwa ikipokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya walengwa wanaohusika na zoezi hili kuwa wako baadhi ya waajiri hawatekelezi maelekezo haya ya serikali kwa ukamilifu na hasa kutokutoa ushirikiano katika ujazaji wa hati ya ridhaa, yani hiyo commitment bond, pamoja na kuchelewesha kuwasilisha vielelezo husika kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya kuwawezesha walengwa kurejeshewa michango yao. Mazingira hayo kwangu na kwa ofisi yangu na kwa serikali yanabeba taswira kuwa waajiri hao wanakaidi kwa makusudi maelekezo haya halali ya serikali. Kwa kuwa mimi nina dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia masuala yote ya utumishi wa umma na utawala bora, ninaomba nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwaelekeza tena waajiri wote nchini kwenye sekta za umma kuhakikisha wanatekeleza ipasavyo maelekezo yangu ambayo ni maelekezo ya serikali niliyoyatoa tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2022. Hata hivyo, kupitia ofisi yangu ili kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kama lilivyopangwa na serikali, nimekwisha kuunda timu ya kufanya uhakiki na ufuatiliaji wa karibu ili kubainisha mienendo ya waajiri wote katika kutekeleza maelekezo haya ya serikali.
Ninaamini kwa kauli hii ya leo kila mwajiri ataona umuhimu wa kutekeleza wajibu wake ipasavyo kwenye kuzingatia maelekezo ya serikali yanayohusiana na jambo hili.